Mpenzi mtazamaji wangu wa DM News, kama nilivyokuambia, tumejikita katika manispaa hii ya Kahama mkoani Shinyanga, na hapa ni Masabo kama unavyoona kibao kikielekeza ni Masabo. Unaweza ukajiuliza Masabo ni kitu gani? Ni eneo hili, eneo la burudani, eneo ambalo linatumika kwa ajili ya starehe mbalimbali. Kwa hiyo sasa mimi ninakwenda kukuonyesha Masabo yenyewe ikoje kama unavyoona, na hili ndio geti kubwa la kuingia ndani ili kwenda kuona huko ndani kuna nini. Lakini kama nilivyokuambia ni eneo la burudani, nikimaanisha kwamba hapa mziki unapatikana, lakini vinywaji mbalimbali vinapatikana, lakini chakula kinapatikana. Kwa hiyo ni eneo ambalo limejitosheleza. Sasa kama DM News tumelazimika sasa kuja kuzungumza na wahusika kwenye eneo hili ili watuambie zaidi nini kinapatikana, na hakuna shaka utakwenda kumsikiliza, na kama unavyoona mwenyeji wangu anakuja ambaye ni meneja wa eneo hili, yeye atakwenda kusema mambo mengi juu ya uwekezaji uliowekezwa katika eneo hili. Meneja,
Naam.
Watanzania wanataka kujua bwana, hebu sasa jitambulishe, maanake mimi nimetaja tu kama meneja. Sasa wewe mwenyewe una uwanja mpana wa kujitambulisha. Jina lako ni nani? Shughuli zako ni zipi? Lakini hapa panapatikana kitu gani? Karibu.
Mimi kwa majina ninaitwa Jackson Msele, ndo meneja wa Masabo Picnic Center na ndo msimamizi wa shughuli za hapa zote.
Waambie sasa Watanzania kwa ujumla, Wanakahama, kile ambacho kinapatikana kwenye eneo hili la Masabo Picnic Center.
Hapa Masabo Picnic Center kama kawaida, sisi hapa tunatoa huduma za chakula, lakini pia vinywaji. Pia tuna huduma nyingine pia ambayo tumeiongeza ni huduma ya mazingira, kwa maana ya usafi wa mavazi, yani Masabo Laundry inapatikana maeneo haya haya. Lakini pia niseme tu huduma kuu ndo hizo tunazopewa, lakini pia tuna huduma za ukumbi kwa ajili ya sherehe mbalimbali kama birthday, harusi, na kama una vikao, una kikao chako labda cha kamati au vikao vya kamati mbalimbali, vikao vya kisiasa, basi hapa eneo pia hili ni pana sana na huwa tunatoa hizo huduma. Masabo Picnic Center niseme ndo baa ambayo ilikuwa ya kwanza katikati ya mji hapa kuwa maarufu, na ndo baa ambayo ilikuwa ikiwapokea wasanii mbalimbali, ndo baa ambayo ilikuwa ya kwanza, lakini sifa yake kubwa ilikuwa ni sehemu ya starehe, yani ni sehemu ya kupumzika, ndo tafsiri halisi ya picnic, kwamba unafika hapo kuta kuna sehemu zingine ambapo unakuta zile nyimbo za kelele sijui na nini, lakini hapa ukifika muziki ni wa taratibu na mazungumzo yako, na eneo maalum kama vibanda vile kule watu ambao wanaweza wakakaa wakawa wanabadilisha mawazo na mazungumzo na mtu wako labda, au na mazungumzo binafsi au na mazungumzo tu ya kibiashara. Tunahudumia wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi, Rwanda, Burundi, wanaokuja kununua mazao hapa. Basi maeneo yao ndio waga mara nyingi sana wanakutana hapa, na hata hivi tunavyoongea hapo, unavyoona hapa, asilimia 80 ni wafanyabiashara wanaokuja na kuingia na kutoka, wageni. Na eneo hili ndio maeneo sehemu sahihi ambao waliiona kwamba inawafaa, sio utulivu tu, hata na kupata huduma bora wanazipata hapa, chakula, kwamba wana mazungumzo yao hapa, lakini wanaweza wakapata chakula pale, wanaweza wakapata vinywaji kama unavyoona, hii ndio kaunta na sehemu ya huduma unavyoona. Lakini pia unaweza ukapata eneo la mapumziko, yani ukapumzika kwa maana ya kukaa, sio kulala, kukaa kwenye miti kama hivi unavyoona mandhari. Kwa ile hali halisi ya hewa natural ambayo inaweza kupatikana, basi hapa inapatikana.
Bwana, bado tuko hapa counter na umesema hapa ndo vinywaji vyote vinapatikana.
Kama mnavyoona.
Unajua watakufuatilia wateja mbalimbali kutoka nje ya Kahama lakini na ndani ya Kahama.
Sasa
Labda watatamani kujua wakienda Masabo Picnic Center ni aina gani ya vinywaji ambavyo wao watakutana navyo.
Masabo Picnic Center tuna aina nyingi za vinywaji. Tuna vinywaji vya aina mbalimbali. Kuna bia za aina zote ziko hapa. Tuna bia zile za take away, kwa maana bia ambazo sio za kubadilisha chupa, ambayo unaweza ukachukua tu ukatembea nayo. Tuna vinywaji kama aina ya soda. Hapa na tuna friji kama unavyoziona, ziko friji 1, 2, 3, 4, 5.
Sita. Zote hizi zinabeba aina mbalimbali za vinywaji. Kwa hiyo hakuna kinywaji ambacho utakikosa hapa, labda kiwe kimezuiliwa na serikali. Hicho huwezi ukakipata. Maana hapa biashara za hapa ni halali. Kwa hiyo vinywaji vya aina zote unavipata, baridi na moto. Inategemea unataka. Hata ukitaka konyagi ya baridi hapo unapata. Wao kuna wateja wengine wanakuja wanasema nataka konyagi za baridi. Kimsingi watu wanasema konyagi za baridi hamna, lakini sisi konyagi ya baridi hapo unapata. Kwa mujibu wa sheria kwamba baa yetu sisi inafanya kazi muda mrefu mchana, lakini wastani kabisa ni kuanzia saa 10. Kwa hiyo pale utawakuta wapo wote wa kutosha kabisa, kama ni kuwapata na utawapata wa kutosha. Na kama unavyoona wengine ndo kama unavyoona wanavyong'aa na kupendeza kama unavyoona. Lakini kuhusu swala la wanalipa na nini, ukimwangalia tu mtoto mwenyewe anakuvutia na kushawishi na kesho urudi. Ila wana mapokezi pia mazuri. Lakini sio kwamba kulipa tu, yani hata mapokezi, huduma. Tunajaribu sana kuwaelimisha kuhusu swala la huduma, namna ambavyo tunamtreat mteja. Yani wewe kama mteja wetu tunakupokea vizuri, tunakukaribisha, tunakualika mezani, ueleze huduma gani unahitaji, watakuhudumia. Na kama kuna shida au kuna mahali anakwama, basi mimi nipo kama meneja ambaye naweza nikafika pale tukatatua. Maana wote sisi hapa sio malaika, ni binadamu, tunakosea. Kwa hiyo huenda akakosea mahali padogo, basi kabla hawajafikia hatua ya kuweza kukukwaza, basi meneja anakuja, tunatatua lile tatizo kwa pamoja, tunaijenga Masabo, tunaendelea pamoja na mteja wetu.
Sasa tunakwenda kuona upande wa jikoni mambo yako vipi. Na unaweza ukaona hapa niliposimama, hili ndio jiko ambapo kila kitu kwa mujibu sasa wa mwenyeji wangu ambaye ni meneja, anasema kila kitu kinapatikana hapa. Meneja, na hapa ndio jikoni, karibu.
Kama tulivyotoka kule sasa, kule nafikiri nimekuonyesha ni sehemu ya vinywaji, kule ni counter. Hapa sasa ndo eneo ambalo tunatengeneza chakula sasa. Kwa maana aina zote sasa hapa ndo tunasema kwamba hapa ndo kitengo cha chakula unachokihitaji mteja. Kuna vyakula ambavyo tunaagiza kwa oda. Unaweza kuhitaji chakula cha Kichina hapa, Wachina ni wachache. Kwa hiyo lazima tujaribu kupata oda kutoka kwako. Tunaitoa oda hii, basi wataalamu wanakuandalia huku, wanaweza kukaribisha. Kwa mfano, unahitaji mchemsho wa kuku. Mchemsho wa kuku wenyewe hatuwezi kuandaa moja kwa moja kwa sababu sio wote wanataka mchemsho wa kuku. Ila ukitoa oda ndani ya dakika 15 mpaka 20 chakula hicho kinakuwa kiko tayari. Unahitaji makange, unatoa oda, chakula hicho kinaandaliwa ndani ya dakika 35 kinakuwa kiko tayari. Lakini ukihitaji nyama ya kuchoma saizi ya kuoka kwa jiko maalum, basi hiyo yenyewe ni yaani ndani ya dakika 5 iko mezani.
Moja ya changamoto kubwa sana na hasa wateja, kitu ambacho hawakipendi pale wanapotoa oda na inachukua zaidi ya nusu saa wakisubiria, na utakuta wakati mwingine wanalalamika, bwana vipi, mbona mleti huduma? Meneja, hapa vipi?
Siwezi kusema kwa 100% kwamba tunakamilika, lakini kwa 80% tunajaribu kurecover hilo, kwamba kama mtu ameagiza chakula tunampa uhalisia. Kwa mfano, umehitaji kupata chakula aina ya makange ya kuku, wale kuku wanaandaliwa, lazima tuchukue muda kidogo. Watakupa nafasi ya muda ndani ya dakika 30, 40, bwana, chakula chako kitakuwa tayari. Sasa ndani ya huo muda wa dakika 40 unaosubiri, kama watakuwa wamekupa hivyo, ina maana tunaendelea kupata burudani zingine. Unaweza kuagiza vinywaji, ukaendelea kupata taratibu pale wakati chakula kinaandaliwa. Mwisho wa siku chakula kitakuwa tayari, utaletewa. Na kama itatokea sasa, maana uwezo sasa leo unaweza kuwa unahudumia wateja kwa wakati mmoja wateja 100 au kwa wakati mmoja wateja 50, lakini kuna siku unahudumia wateja 20 kwa muda mmoja ukawakava vizuri na kwa wakati. Ila wanapoongezeka, ina maana tayari na kazi inakuwa imeongezeka. Kwa huo muda tunajitahidi sana kukimbiza nao huo muda ili kuhakikisha kila mmoja anapata kwa wakati wake.
Ni maneno ya meneja, lakini kitu ambacho anaweza kukuhakikishia wewe mteja kwamba ukifika Masabo Center Picnic kwa kweli utaenjoy na utafurahi, na amesema kwamba ana wahudumu ambao wako very quick, very fast, na chochote ambacho utakachokitaka utakipata kwa wakati. Lakini kwa upande wa jikoni amesema kwamba huko ni oda ili upate kitu ambacho kiko keki.
Unajua tena kuna maeneo mengine ukienda lete supu basi nakuja supu ikiwa baridi, haina test haina nini. Sasa hapa ili uweze kukutana na huo uhalisia, basi wewe unatoa oda alafu unapewa kitu kilichokuwa keki. Bwana, bado tuko na meneja, usibanduke kwenye channel yako ya DM News. Na hapa tumeingia kwenye eneo la kumbi, kumbi za mikutano, na meneja ameweza kuzungumza uwepo wa kumbi huu, na mimi nakuunganisha naye tena ukamsikilize yeye mwenyewe ukumbi huu una uwezo gani na nini na nini ambacho kinafanyika kwenye eneo hili. Meneja, tuko kwenye eneo hili, hebu waambie sasa.
Kwa habari ya ukumbi sasa, kwa eneo lote la ukumbi ndo kama hivi ambavyo naweza nikakuonyesha mazingira kama hivi. Hili ni eneo ambalo ni special kwa ajili ya maandalizi ya chochote kile unachokihitaji. Hapo unaweza ukapaona kama hivi pako wazi. Sisi umaarufu wa ukumbi wetu sisi ni ukumbi ulio wazi. Tunapata nature moja kwa moja kutoka hewa ya Mungu moja kwa moja. Hapa hatuna air condition, hatuna feni, hatuna vitu vinginevyo zaidi ya hivi ambavyo unauona. Lakini ukitaka kufanya sherehe yako hautauona hivi kama ulivyo, utaukuta una mandhari tofauti na hivi. Tuna mazungumzo, vikao mbalimbali, yani kwamba mtu ana kikao cha kamati, unaweza ukapanga kikao hapo cha watu 50, hapo kapanga cha watu 102, hapo kapanga kikao cha watu hata 300. Kwa mfano jana tulikuwa tuna kikao hapa, ili eneo tu palikuwa na watu 300. Hapo kulikuwa na kikao cha watu 52, hapa palikuwa na watu 60, hapa palikuwa kuna watu 102 hapa. Kwa hiyo tulikuwa tuna vikao vingi vingi, lakini vyote vilitoshea hapa kwa huduma bora kabisa, na wote walipata huduma kwa wakati, hakuna shida yoyote. Na ukumbi wetu una uwezo wa kubeba watu 500, ndio uwakilisia wa ukumbi huu. Ila kwa kupanga viti, yani ile vitu ambavyo unasema unapanga viti unaacha na nafasi nyingine nyingine, ni watu 350.
Ukumbi una uwezo wa kubeba watu 500 kwa mujibu wa meneja wa Masabo Center Picnic. Labda meneja, hebu tuambie sasa kiuzoefu uzoefu wako na uzoefu ambao nafikiri ni mkubwa sana ambao unao, hebu niambie wateja wako wanajisikiaje pindi wanapofika kwenye eneo hili?
Kwa ujumla wateja wetu wanapokuwa wanaingia katika eneo letu sisi, cha kwanza huwa tunajitahidi sana kuwapokea na kuwakaribisha. Wakishafika, mtu yote unapompokea lazima afili kitu ambacho ni cha tofauti na kule alikotoka. Sasa unapomkaribisha karibu kiti, anahisi kama vile amepokelewa nyumbani, anaambiwa karibu ukae, japo ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo anafeel kwamba hapa sasa ni sehemu sahihi ya mimi kutumia kile ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu, nimechumia juani, sasa niende nikalie kivulini. Kivuli ni picnic center hapa Masabo. Yaani ukija hapa unakula, ndo tunasema unalia kivulini. Kwa hiyo wanajisikia na wanapoondoka wanakushukuru kwamba bwana, tunashukuru kwa mapokezi mazuri, mmetupokea vizuri, tunakushukuruni sana. Wasanii wote maarufu na waona hapa Tanzania, wale wote walioanzia zamani, basi hapa Masabo ndio ilikuwa eneo lao la kuweza kufikia. Kwa hiyo na hii stage ilikuwa ni special kwa ajili yao, na hili ndio eneo la ukumbi kwamba wateja wanakuwa huku, watazamaji wanakuwa kule, sehemu zingine za parking kama unavyoona ndio hilo huko eneo la parking. Basi mwanamuziki yule anapokuja anapanda stejini, basi anakuwa yuko hapa, sisi tunaendelea kupata burudani huku nafika. Kwa hiyo huu ni ukumbi wa burudani kwa ujumla wake. Niwakaribishe wateja wetu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka ndani ya Kahama na nje ya Kahama. Nawakaribisha kwa upendo mkubwa. Niseme kwamba wanapokuja wakifika manispaa ya Kahama, basi wanachotakiwa kufanya wakishuka tu, we mwambie bodaboda yote nipeleke Masabo Picnic Center, atakuleta na huduma zitafika hapa, na utapata huduma bora kabisa za chakula, utapata huduma bora kabisa za vinywaji, na mazingira yetu ni safi na ni mazuri. Lakini pia hatuishii hapo, hata kama unahitaji malazi, yani kwamba nimefika Masabo Picnic Center lakini nataka nilale, nipate sehemu nzuri ya kulala, hiyo huduma tunayo, sio ya hapa Masabo, ila kwenye kampuni yetu hii ya Masabo tuna kampuni nyingine ambayo ni Rock Point yenyewe. Sasa tunakuchukua na usafiri hapa. Kama ukishapata order, umeshafanya booking ukiwa hapa, tunakupa usafiri wa kuchukua hapa, tunakupeleka mpaka eneo ambalo ni eneo la kulala ambalo ni zuri kabisa. Lakini pia kama unakuja Masabo, Unataka kuondoka, umeshatosheka kama mteja. Tuna wa vijana wetu wa bodaboda hapa, sio wale bodaboda wa kihuni, bodaboda ambao sisi wenyewe tuliwachagua, tuliofanya kuwachagua, tukawapa eneo letu hilo. Hilo eneo sio la serikali la kupaki, ni eneo la Masabo Picnic Center, na kwa sasa hivi hapa tunawaandalia pia sare, yani ile uniform maalum watakokuwa wanavaa ikiwa inaelezea Masabo Picnic Center, ili mteja atakapopanda pikipiki yake ataiona namba ya huyo mhudumu na atajua sare kwamba hii ni ya Masabo. Sasa akimfanyia unyama huko, yeye atakuja, bwana mtu fulani, namba fulani, namba hii, bwana amenifanyia kitu kibaya. Huyo mtu ni rahisi sisi kumpata kwa sababu tunakuwa anawadhamini. Yani anapokuja hapa tunawadhamini. Yani kuna watu ambao wanawadhamini ili waweze kufanya eneo hili. Hii yote ni kwa ajili ya usalama wa wateja wetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wateja wetu, karibuni sana Masabo Picnic Center kwa mazungumzo, ukiwa na familia yako, una watoto wako, una mazungumzo ya Mr. and Mrs., una mazungumzo ya maandalizi ya ndoa, unataka sherehe yako hapa ya birthday, ubatizo, kipaimara, una mazungumzo ya kuandaa kamati, lakini pia unataka kupata burudani tu za vinywaji, lakini pia unataka chakula kizuri, kuku wa kukaanga, wa kurosti, nyama choma ya kuoka, hii unaipata hapa Masabo Picnic Center. Karibuni sana. Namba ya simu ukitaka kufika hapa kama ni mgeni, unaweza ukaandika 06 26 70 64 01. Lakini pia kama mimi itakosekana hiyo namba, unaweza ukampigia moja kwa moja mkurugenzi na akaweza kukuunganisha na namba ya ofisi. Namba yake ni 06 24 119 800.
Na mpenzi mtazamaji wa DM News, nimekuambia tuko manispaa ya Kahama na nilikujuza kwamba tuko Masabo Center Picnic ambapo tulikuja kuzungumza na meneja na hakuna shaka ameweza kufunguka mengi juu ya huduma ambazo wanazitoa hapa. Amesema kwamba licha ya vinywaji, lakini pia kunapatikana chakula kwenye eneo hili, lakini pia kunapatikana huduma ya kufua pamoja na kunyosha nguo ukifika kwenye eneo hili, lakini kubwa zaidi utakunywa na ukisha kunywa umeshiba, unataka kupumzika, eneo hili pia linapatikana sehemu ya malazi. Haya yote yanapatikana Masabo Center Picnic. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Masabo Center Picnic, langu jina ni Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.